I think we all have cultures. Swedish, African, Tanzanian, or Tanga, Dar es Salaam, different.
Nafikiri sote tuna utamaduni fulani, tuwe Sweden, Tanzania, hata miji ama kwenye vijijini.
But as spiritual leaders, it's really important for us to understand what is kingdom culture.
Lakini kama viongozi ndani ya ufalme wa Mungu ni lazima kuelewa utamaduni ndani ya ufalme wa Mungu.
Because sometimes the culture of God's kingdom challenged the culture in Sweden.
Maana kuna wakati ambapo utamaduni wa ufalme wa Mungu uko kinyume na utamaduni wa jamii ya Sweden.
That's why Paul addresses in Romans chapter 12 that we should not adopt to this world.
Na ndio maana Paulo anasema katika Warumi ile sura ya 12, usifuatishe namna ya dunia hii.
So sometimes we have to challenge our own culture
Kuna wakati mwingine inabidi tuende kinyume ama tukabiliane na ule utamaduni uliopo katika jamii
and to be strong in the kingdom culture.
na kujenga utamaduni wa nguvu wa ufalme wa Mungu.
But what I have learned through the years
Lakini nilichojifunza kwa uzoefu wangu,
is that I can start the conversation and make room for the questions.
mimi kama kiongozi naweza lazima niwe mstari wa mbele kutengeneza ile jukwaa ama kutengeneza ile nafasi ya watu wengine kuweza kuja na maswali yao na maoni yao.
If I start like this,
Nikianza hivi,
this theological issue is really hard.
nikianza labda hoja fulani kwa kusema jambo hili la kitheolojia ni ngumu sana.
There's some of this scripture, I find it a little bit difficult sometimes to really get it.
Na nikisema kwamba hii mistari kuna wakati mwingine ni vigumu sana kuelewa.
What is your opinion on this?
Na nikiuliza sisi nyinyi sasa mna mawazo gani, mna maoni gani?
Can we just for a minute just help each other to understand this a little bit more?
Na kwa kutengeneza nafasi kama hiyo ni kama ninawaalika, yani tuwe na muda wa kusaidiana kuelewa haya maandiko.
So when I admit that I am not the only one listening to God,
Kwa hiyo nikikiri au nikionyesha kwamba mimi sio mtu pekee ninayejua na ninayesikia kutoka kwa Mungu,
when I give room that they can share a little bit of their insights,
ninapoalika wengine kuja na mawazo yao na maoni yao, inasaidia sasa ule mjadala kwanza.
it helps the conversation. But if I would start and say, I think it is like this,
Lakini nikianza hoja kusema katika jambo hili ni hivi,
I make it hard for them to just challenge me.
sasa mtu aje aseme nini tena?
So I think we could just a little bit show them that we want their sincere answers.
Kwa hiyo kama kiongozi unaweza kuanza kualika mawazo ya watu wengine,
And sometimes just help each other to raise questions instead of just being eager to answer.
na labda ni vizuri kuuliza swali kuliko kuleta majibu kila wakati.
Sometimes when I meet the African leaders from different countries,
Ninapokutana na viongozi wa Afrika katika nchi mbalimbali,
I want to hear their opinion.
nataka nisikie mawazo yao wanasemaje.
How do you reflect on this?
Wewe mawazo yako katika jambo fulani, wewe unafikirije?
And for me, it's a way of learning.
Na kwangu hiyo ni namna ya kuweza kujifunza zaidi.
But also it helps to feel like we are on the same team.
Lakini inajenga pia hali fulani ya kwamba sote tuko pamoja, tunahusika pamoja.
We only have one master.
Tuna Bwana ni moja tu.
We serve under his command.
Na sote tunatumika kwa amri yake.
So we listen to him, everyone.
Na sote tunamsikiliza yeye.
That's a little bit my answer to your question.
Kwa hiyo kidogo labda sijui kama inatosha hivyo.
Was it okay?
Yeah.
Asante. Na mimi swali langu linasimama kwenye msingi ambao tumepewa kwamba ili tuweze kuaminiana kuna mambo mawili ya msingi.
So my question has to do with the foundation of trust. And so we need some things to be able to trust one another.
Kwa jambo la kwanza ni tabia,
And you're talking about the character.
lakini jambo la pili ni kuhusu ujuzi.
And the second was had to do with competence.
Sasa kwa mfano ni mchungaji yuko ndani ya kanisa.
So let's say there is a pastor, he's in a church,
lakini nataka kuwatumia hawa watu
and you want to take use of the people he has, and you want to build a team,
kama timu. Lakini mmoja ninamwona kwamba ana tabia nzuri ila hana ujuzi,
and I see somebody has a good character, but no competence.
lakini mwingine namuona kwamba ana ujuzi hana tabia nzuri.
But the other person, he has a good competence, but no character.
Sasa kama mchungaji, naomba mnisaidie, nawezaje kuwatumia watu hawa
So how can I take use of these guys?
ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu kama timu?
So we can build a team and work together.
It's good question.
Swali zuri.
We think a little bit like this.
Mi nafikiri hivi,
I see you, Bengt, I see you,
ninamwona mwenzangu
and I feel you have a good character, you want to serve the Lord.
na ninaona kwamba kuna nia njema na tabia nzuri, anapenda kumtumikia Mungu.
So I will say to Bengt,
Kwa hiyo nitamwambia mwenzangu, njoo nifuate, twende pamoja.
come, you can follow me. And just be with me.
Njoo tu uwe karibu nami tu.
And you can watch me how I do.
Na alafu unaweza kuniangalia mimi, tazama kwangu ninavyofanya.
So when we go in the car together to the church, we will preach.
Kwa hiyo tukienda safari pamoja, labda tunaenda kanisani, ninaenda kuhubiri,
I will explain how I prepare myself,
labda huko njiani nitamwambia, unajua nimejiandaa kwa somo fulani, alafu nitamweleza nilivyofanya kazi katika maandalizi yangu.
and you just follow me. Just
Kwa hiyo wewe nifuate tu,
look at me.
niangalie mimi, angalie ninavyofanya.
See how I do it. And after a while, we will do it a little bit together.
Na alafu baada ya muda sasa nitabadilisha mtindo kidogo.
So at first, watch me and just learn.
Hatua ya kwanza, tazama kwangu, jifunze kwangu.
I do, you learn.
Mimi nafanya, wewe unaangalia.
Then we try to do it a little bit together.
Alafu tunaenda hatua nyingine.
Maybe you can share your testimony with me.
Sasa ninaanza kumshirikisha. Labda wewe sasa, hebu toa ka ushuhuda.
Bengt, you are an old man now.
Bengt, sasa wewe umezeeka
You have grown in character.
na umekuwa katika tabia.
Now you're ready to share your testimony.
Hebu sasa na wewe toa mawazo yako au toa ushuhuda wako kidogo.
And after you have done it, we can talk about it. How was it?
Alafu yeye mwenzangu akitoa ushuhuda wake au akichangia jambo fulani, tunaitafakari kwa pamoja.
You really... And I
Ilikuwaje? Ulijionea nini?
can encourage.
Na alafu naweza nikamtia moyo, ulifanya vizuri.
And maybe he will ask some question, what can I do better next time?
Na labda yule aliyeshirikishwa sasa atauliza swali, wewe ungenishauri nini? Nifanye nini? Nifanye bora zaidi wakati mwingine?
Oh, next time you can just share some scripture or
Labda wakati mwingine utapotoa ushuhuda wako, hebu ongeza na neno fulani la Biblia.
just add some Bible verses explaining what your testimony is about.
Jenga ushuhuda wako juu ya neno fulani la neno la Mungu.
So now we do together,
Kwa hiyo sasa tunafanya pamoja.
but after a while I can say, okay, now you can do.
Na baada ya muda sasa, kwa kufanya pamoja, naweza nikamwachia sasa, we nenda sasa kafanye.
And now I watch.
Na mimi sasa nitakuwa mtazamaji.
I'm just here as a spiritual father. I help you.
Niko hapa kama baba wa kiroho tu, nitakutia moyo, nitakutia moyo, nitakusaidia.
I encourage you. And then I can invest time in some other people.
Na afu naweza nikachukua sasa mwanafunzi mwingine ambaye naendelea naye.
But we are still a team.
Sisi tu bado tuko pamoja na yule wa kwanza.
So when he is about to go by himself,
Kwa hiyo yeye anapoenda sasa peke yake, bado tuko pamoja, tunafanya kazi pamoja, tunaombeana.
we are still a team working together, praying for each other. So I think have try to just involve how Jesus did.
Yaani njia nzuri ni kufanya kama vile Yesu alivyofanya, ni kushirikisha watu.
You know, the disciples was very diverse people.
Ukifuatilia wanafunzi wa Yesu walikuwa watu tofauti kabisa, kila mtu tofauti na mwenzake.
If I was Jesus, I would have chosen someone else.
Kama mimi ningekuwa Yesu, mimi pengine ningechagua watu wengine.
They had so much problem.
Maana kila mtu alikuwa na changamoto zake.
They did so many wrong things.
Walifanya makosa mengi sana.
But Jesus himself just invested time.
Lakini Yesu ni kama aliwekeza muda wake kwao.
He knew what he was about to do.
Na Yesu alifahamu, alijua anachokifanya.
And sometimes we just give people assignments, we don't train them.
Unajua wakati mwingine tunawapa tu watu kazi ya kufanya, lakini hatujawawezesha Kufanya ile kazi.
And then when they didn't make it, we just say, okay, you're not good enough, I go to another person.
Alafu wanaposhindwa kule tunasema ah, yule hawezi yule.
But Jesus invested 3 years.
Lakini Yesu aliwekeza miaka 3.
So we need to give some people time and train them.
Kwa hiyo tuwape watu muda, tuwape mazoezi.
Yeah. One last question before we find.
And then the one with the good character, no, the one with the knowledge or skills, but no character, what do you do with them?
I will pray for them.
Hao ni watu wa kuwaombea hao.
I rather have bad competence but good character.
Ni heri kuwa na mtu mwenye ujuzi mdogo lakini tabia njema.
I will never give a big responsibility to people with low character.
Sitawapa watu wajibu mkubwa ninapojua kwamba wana tabia mbaya,
They will create a mess. It will be dangerous.
maana wao wataharibu na itakuwa ni hatari.
And if you have people in leadership with bad character,
Na kama una watu katika ngazi za uongozi wenye tabia mbaya,
every now and then we can see in the Christian world how big leaders fail in moral issues.
hiyo imeonekana mara kwa mara kwa vitendo, viongozi wakubwa wanaanguka kwa njia mbalimbali.
And it's not only a tragedy for themselves,
Na sio kwamba wanaanguka wao tu na inakuwa labda tatizo kwao,
but it causes a lot of problem to the church.
inaleta shida nyingi sana hata kwa kanisa.
So be really sincere of having good character people.
Kwa hiyo uwe makini sana kutafuta tabia nzuri kwa watu.
And if you know a little bit of yourself,
Lakini kama unajifahamu mwenyewe,
you understand it's only by God's grace that I have the opportunity to serve.
utaelewa kwamba ni kwa neema tu ya Mungu upo hapo ulipo na wewe ni mtumishi wa Mungu.
In Sweden, there are about maybe 700 pastors in the denomination of Pentecost.
Kule Sweden katika makanisa ya Pentecoste tuna wachungaji labda kama 700 hivi.
And I think all of them are better preachers than me.
Na yawezekana wote ni wahubiri wazuri zaidi kuliko mimi.
You could have any other Swede and they have made it better than me.
Yawezekana ungechukua mchungaji yoyote tu kutoka Sweden aje hapa, angefanya vizuri zaidi kuliko mimi.
But by God's grace, He gave me this chance to meet with you today.
Lakini kwa neema ya Mungu nimejikuta mimi ndio niko hapa na amenipa uwanja huu.
And I know that I am not here because of that I am great.
Na mimi siko hapa kwa sababu mimi ni bora sana.
I'm just a servant
Mimi ni mtumishi tu.
that God said, I want you to go.
Na Mungu ni kama ananiambia na kuhitaji mahali fulani.
And I gave this opportunity.
Na nikakubali na nikapewa nafasi hii, fursa hii.
And when I remind myself that I am nothing without Him,
Na ninapojikumbusha kwamba mimi sio kitu isipokuwa yeye,
it's also easy for me to let other people that have good heart,
hapo sasa ni rahisi zaidi kuwapa watu wengine pia nafasi, nikijua neema hiyo hiyo nayo inafanya kazi kwao.
and then they can come along and we can serve together.
Na kwa pamoja sasa tunaanza kutumika. Bado kuna swali? Fråga en kvinna.
Any women in the room with questions?
Tungependa kusikia swali kutoka mama pia, maana tumesikia wanaume tu.
Only men. Maybe not a question. You can maybe you want to add something that come to your mind that
Hata kama sio swali, inaweza labda unapenda kuchangia kitu fulani.
women only.
Anasema wewe sio mwanamke.
Linahusiana na mwanamke. Linahusiana na mwanamke.
It has to do with women.
Okay.
Nilifika Sweden
I came to Sweden.
nikakuta mwanamke anabatiza kanisani.
I found that women are baptizing in the church.
Alafu na wewe umetuambia pia kuna wanawake ambao ni wachungaji Sweden.
And you have told us that you have women that are pastors in your church.
Tunataka kujifunza kutoka kwenu.
We want to learn from you.
Mlikutana na pingamizi gani mlipokuwa?
How was that process?
Maana pale mwanzoni wanawake hawakuwa wachungaji, hawakuwa wazee wa kanisa.
Because in the beginning, you excluded women.
Sasa wakati mnataka kufanya mabadiliko,
So when you came to making the changes,
Mlikutana na changamoto zipi na mkazishinda?
What challenges did you meet and how did you overcome?
Very good question.
Swali zuri nalo.
Because of time, you have to invite me back.
Labda kwa sababu ya muda itabidi mnialike tena sasa.
So I have to. But of course, just in brief, we could have a seminar only on female women in ministry.
Lakini kifupi tu, maana tungeweza kuwa na semina nzima tukizungumzia jambo hilo tu.
And it's clear that we have changed position in Sweden.
Na ni wazi kabisa unavyosema tulikuwa na msimamo fulani, lakini leo tuna msimamo mwingine.
But I think we realize that the scripture is not saying only one thing on this issue.
Lakini tulitambua kwamba neno la Mungu halisemi kitu kimoja tu inapokuja katika swala hilo.
We understand that when Paul addresses some of these issues,
Tunaelewa kwamba Paulo anapolizungumzia jambo hilo kwa watu fulani,
he makes that statement in a culture locally and in that time.
anaizungumzia katika utamaduni na hali ya watu waliokuwa nayo kipindi kile pale mahali.
But when we see in the creation story,
Lakini ukichukua sasa picha kwa mapana zaidi, ukianzia katika uumbaji wa Mungu,
men and women were created equal.
Mungu aliwaumba mwanaume na mwanamke kuwa sawa.
They are on the same level.
Yaani hakuna aliye juu ya mwenzake.
We can see in the Revelations and when it explains how it would work in heaven,
Na ukienda katika Ufunuo, sasa tuko mbinguni, unaona hiyo picha tena.
we will see that we are on the same level.
Utaona kwamba tuko sawa.
So on a kingdom culture, from the beginning and the end, we are equal.
Kwa hiyo katika utamaduni wa ufalme wa Mungu tangia uumbaji na kule mwisho au milele tuko sawa.
And we see that the first people that knew that Jesus was risen from the dead,
Na tunaona watu wa kwanza waliyemtambua Yesu kwamba amefufuka kutoka wafu, wao walikuwa ni akina mama.
they were women. They were the first pastors, evangelists going to the apostles and say, hey, he is risen.
Wao walikuwa ni wajumbe wa kwanza wa habari njema kwenda kuwaambia mitume kwamba amefufuka.
And when God wanted to give himself as incarnated to this world,
Na Mungu alipokusudia kuzaliwa duniani,
he trusted himself in the arms of a young lady.
akajiaminisha kwa bikira mwanamke binti kwamba yeye awe ni chombo cha kuleta uzima.
So we need to understand the teaching of Paul through the lenses of how God created everything.
Kwa hiyo mafundisho ya Paulo yanabidi tunahitaji kuyasoma na kuelewa, tukielewa pia utamaduni na desturi, lakini pia tuone picha ile kubwa ya Mungu na uumbaji wake.
And when Jesus said that the work is plentiful, but the workers are few,
Na Yesu anaposema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache,
why should we disqualify half of the population?
kwa nini tusiwaone nusu ya watendakazi kwamba hawafai?
We need all women
Wote wanawake wote wanahitajika pamoja na wanaume wote wakiwa katika usawa.
together with all men, equal, same level. And that was just a speed teaching about what we're going to have.
Sasa hiyo ni kifupi sana nikizungumza kuhusu mambo haya.
But maybe, God willing, I will be back and we can have more teaching about that.
Lakini labda askofu mkuu akitukubali tunaweza tukarudi tukafundisha haya mambo.
Actually, one of my pastor colleagues, Beatrice,
Mchungaji wangu mmoja ambaye ni mwanamke anaitwa Beatrice,
she is about to go to Rwanda
yeye sasa hivi yuko njiani kwenda Rwanda.
because they will have their first women pastors in Rwanda Pentecostal Church.
Maana kule wanataka sasa wawabariki akina mama kuwa wachungaji.
So they wanted her to be part of the teaching sessions,
Kwa hiyo walimtaka mchungaji mwanamke kutoka kwetu aje awepo katika tukio hilo na afundishe hapo.
but also when they will just release them into ministry, they...
Na wanapo sasa kuwafungulia kuingia katika huduma moja kwa moja, walimhitaji yeye na yeye awepo.
But it's a good question. Thank you. But some woman in the room, do you want to add something?
Lakini bado hatujasikia sauti ya mwanamke.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Nimejifunza vingi sana kwa mtumishi wa Mungu.
I've learned many things from you.
Nimeelewa kwamba kumbe ili tupate timu, kitu cha kwanza ni upendo.
And I've learned that so we can build a strong team, we need to have love and love one another, and that will build a strong team.
Utakapowapenda wale watu utapata timu nzuri, ukionyesha upendo kwao. Na baada ya kuipata ile timu, ili upate watu ambao ni waaminifu, na ni lazima uwe nao katika maombi.
And also that when you love people, you need to also to build a trust, and you do that through prayer, so you spend time in prayer.
Omba nao. Kwa hiyo utakapoomba nao ndipo utakapopata watu wazuri na waaminifu na wenye uelewa mzuri.
And when you're spending time in prayer with them, you will also get people that are developing their good character.
Mungu awabariki.
Thank you for the summary. So we will conclude a little bit.
Tutaenda kwenye hitimisho.
In 1 Peter chapter 2,
Katika waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya pili na mstari ule wa 5,
verse 5, Peter is addressing how to build the church.
Petro anazungumza namna ya kujenga kanisa.
And he says that you also, like living stones, are being built into a spiritual house.
Anasema hivi: ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho ukuhani mtakatifu.
If you look around in this building,
Ukiangalia jengo hili
it's not just one brick that makes the building.
hapa, sio jiwe moja tu ama tofali moja tu imejenga jengo hili.
Every brick counts.
Kila tofali, kila jiwe ina mahali pake.
The cornerstone is Jesus Christ.
Na jiwe la msingi ni Yesu.
But all other bricks are essential.
Lakini matofali mengine, mawe mengine yanahitajika ili kukamilisha jengo.
And living stones is a very strange idea because the stones are the most dead material we can find.
Na kusema jiwe lililo hai ni kama haliingii akilini, maana jiwe halina uhai.
So when Peter says living stones, he addresses spiritual but also very practical things.
Kwa hiyo Petro anaposema mawe yaliyo hai, jiwe lililo hai, anazungumzia mawe ndiyo, lakini katika hali ya kiroho, lakini pia katika hali nyingine.
But sometimes there are some different ditches that we need to just be aware of.
Na kuna kama mashimo mawili inabidi tuepuke, tusije tukaingia kwenye mashimo hayo.
When we talk about living stones, some people just focus on the living.
Wakati mwingine tunaposema jiwe lililo hai, tunaweka mkazo katika ule uhai.
We can be over-spiritualized.
Yaani tunaweza tukawa wa kiroho sana.
We only talk about the spiritual things.
Yaani mazungumzo yetu na mawazo yetu ni katika mambo ya kiroho tu.
Oh, we love just praying, just worshiping. That's the only thing we talk about, the only thing we do.
Yaani tunaomba tu, tunasifu tu, tunaabudu tu. Yaani ndicho tunachokifanya.
We should not ignore the practical things.
Tusisahau upande wa pili.
When Noah got the vision of the ark,
Unajua Nuhu alipopata yale maono ya kujenga safina,
it was not just a random boat.
haikuwa tu ni chombo cha majini tu ya kawaida tu yoyote ile.
When Moses was about to create the tabernacle,
Musa alipopata maelekezo ya kujenga hekalu jangwani,
it was not just a tent.
haikuwa tu ni hema tu ya kawaida.
God has specific plans.
Mungu ana mipango maalum.
Building church and fulfill his vision is spiritual but also practical.
Kujenga kanisa ndiyo ni jambo la kiroho, lakini ni kazi pia inayohitajika pale.
So don't get over spiritualized.
Kwa hiyo usije ukaangukia kwenye shimo la kiroho ukawa wa kiroho mno,
But don't even get over human.
lakini usiwe mtu wa kimwili mno pia.
When we're only relying on management and techniques.
Maana tukifikiria uongozi kwa masuala tu ya kuwa meneja na mifumo na mipango tu,
Because true leadership unites spirit and structure.
kiroho cha kweli inaunganisha mwili, inaunganisha mambo ya kimwili Na hali ya kiroho inaenda pamoja.
And Ephesians chapter 4 and 12, we learn about how God wants us to serve each other.
Na ndio Paulo pale anaandika katika Waefeso sura ile ya 4 na mstari wa 12 namna ya kutumikiana.
You know the apostles, the prophets, the shepherds, the evangelists, teachers.
Mitume, manabii, wainjilisti, walimu na wachungaji.
And all these gifts are there to equip his people for works of service,
Na huduma zote hizo zipo kwa ajili ya kukamilisha watakatifu
so the body of Christ can be built up.
ili mwili wa Kristo ujengwe.
Amen. I think also it's important to address, just in brief, that in Acts chapter 15 and verses 28,
Na ni muhimu pia kukumbushana kidogo, kwa mfano Matendo ya Mitume ile ya sura ya 15 na mstari wa 28,
it's a debate going on with the early church.
pamekuwepo na mjadala wa kiuongozi katika ile kanisa la kwanza.
The apostles have their discussions
Mitume wamekuwa na mjadala,
how to deal with this issue.
tutafanyaje na jambo hili la tohara?
But then they prayed together.
Alafu wanaomba pamoja,
And it says, it seemed good to the Holy Spirit and to us.
alafu wanasema Roho Mtakatifu pamoja na sisi.
So they have democracy.
Kwa hiyo wana demokrasia kwa namna fulani.
Every opinion counted.
Kila mtu amesikilizwa, kila mtu amekuwa na nafasi ya kuweza kutoa sauti yake, alafu wanaomba
Everybody could raise their voice. And then they prayed. And God gave them direction.
na Mungu sasa anawapa mwelekeo.
So we can be in agreement together and the Holy Spirit.
Kwa hiyo tunaweza tukawa tumekubaliana pamoja, lakini pia pamoja na Roho Mtakatifu.
Practical and spiritual.
Kwa hiyo tunakuwa watu wa kimwili na kiroho.
And as Mulenga told you this morning,
Na kama Mulenga alivyosema asubuhi,
from Exodus chapter 18 and verses 21,
kutoka ile kitabu cha Kutoka sura ya 18 na mstari wa 21,
when Jethro came to Moses, he said, like, the way of doing is not good.
Yetro anapokuja kwa Musa anamwambia ufanyalo sio vema.
You must find a better way.
Yaani lazima ubadilishe mtindo, utafuta mfumo mwingine,
You will worry people out when you do all your things yourself.
maana utachoka wewe na wale watu wengine.
So you have to multiply teams.
Kwa hiyo hakikisha unatafuta wengine wa kufanya nao kazi,
Trust them with responsibility.
waamini, alafu wape wajibu wa kufanya.
And good leadership builds that kind of systems
Na uongozi bora unajenga mifumo ya jinsi hiyo.
to serve people, not control them.
Unawatumikia watu, si kwamba unawatawala watu.
To select capable men from all people.
Kwa hiyo Musa anaambiwa kwamba achague watu wenye busara na hekima kutoka watu wote.
We will end with Hebrews chapter 12
Tunaenda kumalizia na Waebrania sura ya 12
and verses 1.
na mstari ule wa kwanza. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingiayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
I just want to encourage you to finish your race well.
Napenda tu niwatie moyo, malizia vizuri.
You are African.
Nyinyi ni watu wa Afrika,
You win all the gold medals at the Olympics.
na nyinyi huwa ndio mnachukua medali ya dhahabu katika mashindano makubwa duniani,
Long distance running is your thing.
hasa katika zile mbio za masafa marefu, ninyi ndio washindi wakuu,
You have endurance.
maana nyinyi mna uvumilivu wa kuvumilia.
Me and my brothers, my siblings at home,
Yeye na ndugu zake pale nyumbani
we had an idea to participate in a race.
tulikuwa na mawazo kwamba na sisi tuingie katika mashindano siku moja,
It was a relay race.
na ilikuwa ni mashindano ya kupeana kijiti.
And in Sweden we have snow, so it was on skis.
Na kule Sweden tuna barafu, kwa hiyo ule mchezo ulichezwa kipindi cha barafu na unavaa vibao fulani miguuni hivi.
It was long distance, it was 9 90 kilometers long.
Na ilikuwa ni mbio ya masafa marefu kilomita 90.
And we had this idea
Na tulikuwa na wazo hili,
that maybe we will not win the race,
yawezekana hatutashinda,
but maybe we could just start very strong so we can say that we were in the lead for once during the race.
tukasema lakini tuanze kwa nguvu zetu zote ili tuweze kusema kwamba tulikuwa tunaongoza.
So my little brother was the first one to start.
Kwa hiyo mdogo wangu yeye ndio alikuwa wa kwanza.
And we were standing like brothers.
Na tulisimama kama ndugu na kaka.
Hey, come on, you can do this.
Tukamtia moyo, wewe unaweza bwana.
You have not trained, but you can do this anyhow.
Wewe una uzoefu lakini unaweza tu, jipe moyo.
So when the others are slow in the beginning,
Wewe wengine wote walipoenda polepole na taratibu hapo mwanzoni, wewe weka nguvu zako zote, kimbia.
just give all you have. And for maybe 100, 200 meters,
Na kwa yani kama mita 100, 200 hivi, yani sisi tulikuwa tunaongoza.
we were leading the race. But we finished maybe last of everyone,
Lakini mwisho wa siku sisi tukawa mwisho kabisa.
because all his energy was out after 200 meters.
Maana nguvu zetu zote tulitumia hapo mwanzo.
And in the same way, we don't know the day when Jesus returns.
Vivyo hivyo, hatujui ni siku gani Yesu atakaporudi.
We are longing for that day. It can be today, it can be tomorrow.
Tuna hamu na hiyo siku, yawezekana leo, yawezekana kesho.
But it can also be a long distance race.
Lakini inawezekana pia ni masafa marefu.
So you have to be patient.
Kwa hiyo wewe lazima uwe na uvumilivu.
You have to take some days of rest somehow,
Unahitaji kuchukua muda wa kupumzika pia,
so you have energy to finish well.
ili uwe na nguvu ya kumalizia vizuri.
When I am a little bit tired,
Mimi huwa ninapochoka
my whole body system change.
ni kama mfumo mzima wa mwili wangu unabadilika kwa namna fulani.
Or when my wife is getting too hungry,
Ama kwa mfano mke wangu akiwa na njaa sana,
my lovely, loving, beautiful wife, she change.
yani huyu mke wangu mpendwa, mrembo, mzuri, lakini akiwa na njaa
And sometimes when we are a little bit stressed,
anabadilika. Anabadilika na kuwa kitu kingine. Na sisi tunapokuwa na mambo mengi na msongo wa mambo mengi,
we will not have the energy to produce fruit, good fruit.
hatutakuwa na nguvu ya kuweza kuzaa matunda mazuri.
We produce other things.
Tutazaa mambo mengine.
And sometimes when things are getting tough,
Na mambo yanapokuwa magumu sasa,
we think it's a spiritual battle.
tunafikiri sasa shetani ameinuka mahali fulani.
The devil is against me.
Sasa shetani amejiinua.
But sometimes it's just because we are tired.
Lakini yawezekana huyu shetani ni uchovu wako.
So we don't have to give him credit for that.
Kwa hiyo usimlaumu yeye wakati ni wewe mwenyewe.
Maybe you should just rest the day.
Labda ungechukua tu siku moja upumzike kidogo.
Regain some strength.
Rejesha nguvu zako kidogo.
Of course, the spiritual battle is ongoing.
Ndio vita vya kiroho vinaendelea.
But you need to find a way to finish your race well.
Lakini tafuta njia na namna ya kuweza kumalizia vizuri.
And the Bible says, look to your leaders.
Na Biblia inasema tazama viongozi wako.
Look how they finish their race.
Angalia jinsi walivyomalizia masafa yao.
And follow their footsteps.
Nafuatisha, yani iga hapo.
So finishing well is important,
Kwa hiyo kumalizia vizuri ni muhimu sana.
because it's how you finish the race that will conclude how the race is going.
Maana unavyomalizia ndio inahitimisha zile mbio zako.
One famous Swedish tennis player
Kuna mchezaji wa tennis moja maarufu sana wa kule Sweden.
was asked which point is the most important point during a tennis game.
Aliulizwa ni point ipi katika ile michezo ambayo ni ya umuhimu zaidi unapocheza ile tennis.
And he said it's the match point.
Anasema ni ile point ya mwisho.
The one who wins the last point will win the match.
Yule mwenye kushinda point ya mwisho ndiye anakuwa mshindi wa ule mchezo.
So what are you about to do to finish your race well?
Kwa hiyo wewe umejipanga vipi umalizie vizuri?
And let me just conclude where we all started this morning.
Kwa hiyo tuhitimishe, turudi pale tulipoanzia asubuhi ya leo.
Do you love him?
Je, unampenda?
Because love will find its way of energizing for the new season.
Maana upendo itakutia nguvu ili uweze kupambana na yaliyo mbele yako.
My two daughters just entered the room.
Kuna mabinti zangu wawili waliingia hapa,
And when they were born,
walipozaliwa wale
they destroyed my sleep.
wao wakaharibu usingizi wangu
They ruined my finances.
na wakaharibu uchumi wangu,
They changed everything.
wakabadilisha kila kitu.
We had quiet meals before them.
Kabla ya wao kuzaliwa tulikuwa tunakula kwa raha, amani, hakuna fujo.
Romantic candles. It was quiet and nice, me and my wife.
Tulikuwa tunapendana vizuri, tuna muda mzuri mimi na mke wangu.
With kids, everything changed.
Walipozaliwa wao mambo yalibadilika.
But my love for my kids
Lakini upendo wangu kwa watoto wangu haina mwisho.
is never ending. If you love Jesus, He will give you strength.
Kama unampenda Yesu, atakupa nguvu,
So much that if you will suffer persecution
na nguvu kiasi ya kwamba hata kama wewe utateseka kwa ajili ya imani,
in this world, maybe you will lose everything.
labda katika dunia hii utapoteza kila kitu,
But if you really love Him,
lakini kama unampenda kweli,
you know that the race is not finished until it's really finished.
unajua kwamba mwisho si ule mwisho unaojua wewe,
And the reward is not for this side of eternity.
na thawabu sio upande huu wa ule umilele. Thawabu, kuna thawabu nyingine.
One day I want to look in His eyes.
Siku moja nataka nitazame katika macho ya Yesu, na napenda yeye aniambie, karibu
I want Him to say, "Welcome, my faithful servants.
mtumishi wangu mwaminifu, ingia katika utukufu wa Baba yako.
Come and share my fellowship." Shall we just stand on our feet?
Tusimame pamoja.
Hallelujah. Thank you so much for listening this morning.
Asante sana kwa kunisikiliza asubuhi ya leo.
It's been a pleasure and honor to be together with you.
Imekuwa ni furaha na heshima kuwa pamoja nanyi,
And you are on a good way.
na ninaamini kwamba mko mahali pazuri.
So I hope this was just encouraging you
Kwa hiyo ninaomba tu kwamba haya ambayo nimewashirikisha iwe tu ni kuwatia moyo kwa namna fulani, kwamba muendelee kupiga vile vita vizuri.
to keep up the good fight. If it's okay with you, just lay your hand upon the shoulder on the person next to you.
Kama unaona ni vizuri, unaweza kuweka mkono wako juu katika bega la mwenzako,
And we just pray for each other
na kila mtu amwombee mwenzake,
that we be a strong team,
ili tuwe timu yenye nguvu.
loving Jesus and loving each other.
Tumpende Yesu na tupendane sisi kwa sisi.
Amen. Herre, jag ber. Jesus, jag ber. Herre, kom över den här platsen. Åh, Herre, jag tackar dig för växthjälpen. Tackar dig för alla ord som vi har fått känna i medgång, i motgång. Tack Gud för det som ska komma framåt.
Wewe ni Bwana utadumisha taifa hili, utaendelea kuimarisha umoja na mshikamano katika taifa letu la Tanzania. Nuru yako, mwangaza wako Jehova utatawala katika taifa hili, na tutaendelea kutumikia Bwana kwa nguvu mpya katika taifa hili Bwana, na taifa hili Mungu utalifanya Mungu kuangaza, kutumika Bwana katika maeneo mengine Jehova, tukiendelea kuonyesha nuru katika pande mbalimbali za ulimwengu huu. Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu na umetutendea mema. Tumeona utukufu wako katika ibada na semina hii fupi ya siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme.